Ya Samsoni. Haleluya! Mungu anarejesha nafasi. Nguvu ya toba hurejesha nafasi kwa muumini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguvu ya toba. Nguvu ya toba. Toba ni mlango wa kurejesha vilivyopotea. Unaweza kuwa unahangaika sana, umepoteza kazi, umepoteza tumaini kwa Mungu, umepoteza kila kitu kwenye maisha yako, ukakaa na ukaanza kunungunika ndani ya maisha yako. Moyo wangu umejaa manunguniko, moyo wako umejaa manunguniko, moyo wa kila mmoja umejaa manunguniko. Ukaanza kumkosea Mungu, ukaanza kumkosea Mungu hata kwa kuwaza, tazama mimi nimefilisika, tazama mimi sina kazi, mimi sina watoto, kwa nini niende kanisani? Kila mawazo mabaya tayari unamkosea Mungu, unajiweka mbali na Mungu. Ni jioni ya leo tunakumbusha kwamba nguvu ya toba hurejesha nafasi uliyokuwa nayo. Jioni ya leo tunakumbusha kwamba toba inarejesha vile vilivyopotea, inarejesha tumaini, inarejesha amani kwenye maisha yako. Toba. Na ili uwe na toba ni wewe kusamehe. Samehe wale waliokukosea, samehe yule aliyekukosea, na Mungu atakusamehe. Hauwezi kuomba toba wewe kuna watu mabaya moyoni, ni kusamehe kwanza. Ukishasamehe ndipo Mungu anarejesha toba juu yako. Haleluya! Hauwezi kusamehewa kabla hujaacha, hujawatoa watu moyoni. Ili usamehewe ni wewe kuwatoa watu moyoni, kuachilia, sio kumwona kila mtu ni mbaya kwako. Ni wewe kuwa salama mbele za Mungu, ni wewe kuachilia jioni ya leo, ni wewe kusema kwamba Mungu nisamehe, nami nasamehe wote walionikosea, ninakwenda kuachilia, na ni Mungu unisamehe, unirejeshee nafasi yangu kwenye maisha yangu ya kiroho na kimwili. Haleluya! Toba inarejesha neema kwenye maisha ya Mkristo. Umepata tumaini, neema inatoka kwa Mungu. Unahisi wewe Mungu hakuoni, unahisi wana Mungu hakuoni, unakata tamaa, unasema wewe Mungu uko wapi? Mungu yuko hapa, ni wewe uliyeweka mbali, na neema ya Mungu ikakaa mbali nawe. Unaporejea kwa Mungu, unaposhuka na kutubu mbele za Mungu, Mungu anarejesha neema juu yako.